Nikajipata napenda at the age of 13 years. Nishaanza kufall in love na huo boy, na alikuwa anaenda kuniibia hadi alikuwa anaenda swimo huko, anaogojea shefaja, anaogojea watu wametoa nguo, wameweka nguo kando, anaperemba hizo nguo zao, anatoa simu kama wameacha pesa anatoa, anakuja mimi afurahishe Karo, abaie Karo hapo chipo yake hapo na kuku. Mimi nafurahia mbaya sana. So ilifika mahali akaanza kuingililia kupiga hata nyumba za watu puff. Anapiga nyumba za watu koto, yani I mean anatumia spare keys na kitu kingine inaitwa msolei, anaenda anabia, anaiba TV ufa. Sasa hapo anauza anapata do mingi, anakuja akinipatia kitu kama 500. He, mi naona niko na dhao tano, nafurahia mbaya sana. So mbaya sana, nasema hii kwanza, sasa huku mi sitoki sasa juu kwanza home kwetu mashida zimejaa ndoo, kulala njaa, kukosa kiroma shosh. Kwanza kuna venye ashaanza kulemewa, aenda kuna senye anaweza enda, kuna senye haendi. Brother yangu mwenyewe hata ameacha shule sasa, yeye ni wa kuunga plastic, kuunga maplastic, anaenda anapima ndio ajilishe. So mimi nilihave kukaa na huyu boy kidogo tu, sikianga nduru, kusikia nduru hivi, tunatoka nje, kutoka nje tunasikia watu wanapiga nduru, wanasema ni Kadwaro amefanya nini, amemadwa. Si mimi kwanza mimi nistuke nishindwe Kadwaro hati amemadwa. Mimi kwanza ni kuuliza ako wapi, nasikia kwa hapo provide, ni kutoka mbio mpaka hiyo provide. Provide napata Kadwaro amebleki hapo. Nauliza huo ati huyo amefanya nini, ananiambia amekufa. Alikuwa amedungwa kisu ya mkono ya side ya left. Alafu sasa hakuwa na bleed na nje, alikuwa na bleed internal kwa sababu hadi alikuwa mlevi. Mimi kumcheki hivi yenyewe kweli kijana watu amekufa. Mimi kutokanga hivi nashindwa sasa mimi naanzia wapi mimi mtoto wa watu? Sitaki kurudi kwetu na huyu mtoto, kwetu kumejaa shida. Na nikirudi na huyu mtoto sasa nimerudisha shida times two. Unaona naona nimekuja sasa hata kumada shosho yangu haraka. Sasa niona hapana, mi yubaki nimehepea kwa dem fulani anaitwa Mama Linet, na alinisaidia bila kuniitisha anything. Na alikuwa anaenda, nikaanza kutamani hata mimi kujitafutia. Nikaanza kutamani kuwa na yangu, nikaanza kutamani kusaidia Mama Linet. Venye naona najituma nini nini, nikaanza kutamani. Namwambia Mama Linet, so senge tunaenda na huko kwenye unaendanga, anakataa, ananiambia mimi Karo hapana. Mimi tuwezi ongozana na wewe. Kwanza mimi na wewe tunatoshana. Nashindwa sasa ni nini? Anakataa. Sasa hapo kwa hiyo plot kulikuwa na neighbor alikuwa best yake mwenye nilikuwa naona walikuwa wanaenda na yeye. Sasa huo ndio mimi nilikuta anaitwa Nduta. Mimi kumkuta Nduta aliniambia, "Ai, huko hakuna formula na mimi siwezi kataa kukuonyesha. Kuja tuende na kulipia hata fare." Nduta mimi unipiga au nipatie hadi nguo za kuvalia au nipatie ka dress hapo kiwiga hapo na high heels. Ananionyesha hivi ndio tunavalia. Nakalia gari hapo 14. 14 na kufikisha mpaka OTC. OTC unaingizwa machoche machoche. Unajipata mpaka kwa barabara road, River Road. Mmepanga line, mko mademu wengi sana. Type zote. Wanono, wakonda, warefu, wafupi, weupe, weusi. Yaani mko all type hapo. Kila mtu na uradi yake, kila mtu mwenye atapendezwa na wewe hivyo. So mimi niko hapo kwa line, Mama Linet au niona. Lakini ataniuliza niulize nini? Yeye alikubali iko tu sawa. Tutapatana nyumbani. Mama Linet ilibaki akae hapo pia afanye mboka yake na mimi nifanye mboka. Sasa mimi nilikuja nikaitwa na msee. Akaniambia kuja, kuna mtu amefurahishwa na wewe. Kuna msee huko tao yeye udeal tu na mademu wageni, anajuanga tu mgeni akiingia hapo River Road. Umekuja wewe ni mgeni, ujue venye wanauzanga short.
Eh.
Sasa wanaweza kuwa wanauza short hivyo dhao mbili, wewe na ukuja uambiwe na msee 200 ukubali. Unaona utakuwa umeangusha kazi iko. Hata wanakuambianga umekuja kuuza hapa kuma 200, utatuharibia kazi. Unaona? Utakucha kama una nini, una do, utatoa wapi fare? Na malaya walipianangi fare. Anakuuliza ngo ulikuja kucheza huku? Ulikuja kucheza? Malaya alipianangi fare, ukikosa fare lala town, ukipata pesa rudi ndio kuje home.
Kama mnapiga tu nyama kwa nyama.
We protection lazima, protection muhimu.
Na akikataa?
Anakataa nini? Lazima akubali, kwa sababu by the way lazima wakubali. Kwanza si malaya tunakuanga na protection zetu zimeandikwa sure, hizo tunapatiwa na gava. Nikamwambia si ni sawa. Sasa nishafanya umalaya, nini ingine naogopa? Twende. Kwenda mimi sasa aliniingiza kwa klabu. Kuingia kwa klabu sasa huko ni kustrip. Naingia huko ndani napata watu wamevaa suruali, wengine wako ndevi venye walizaliwa. He, kwanza nikastuka nikashindwa huko kwani ni hell. He, akaniambia huko sasa ndio pesa iko. Wachana na hapo mahali uliku. Na akaniambia kuja kwanza tuende kwa bafu tukaoge.
Unyoe huku na unyoe huku kwingine, unaona? Nikamwambia yeye sawa, tukaenda. Bado mimi na shake tu. Ashatoa kanini kachupa hapo ka water can. Ashaniambia hebu kwanza.
You're watching
Bunyore
Finest Entertainment TV. Like, share, and subscribe, then ring the bell.